Christmas and Happy New Year ndugu zangu wa Suitland Channel. Tumerudi tena kwenye harakati zetu za kila siku za kujifunza kujua kushona nguo aina zote. Kama nilivyoahidi kipindi kilichoisha kwamba kipindi kijacho tutakuja na season mpya kabisa ambayo tutakuwa tunaelezea vitu kiundani kabisa. Tutajifunza theory, tukitoka theory tunakuja practical, tunakuja tunashona. Kwa hiyo tutaelewa kiundani zaidi. Tutakuwa tuna session pia. Tukishajifunza hivi, afu mtu akitaka kuuliza swali, tunakuja tunatenga siku ambayo ni live. Wote ambao wanataka kujifunza kwa njia ya maswali, tutakuwa live. Unauliza swali, tunakujibu hapo hapo. Kwa sababu nilichojifunza ni nini? Unapokuwa unaangalia kitu alafu unauliza swali, sio rahisi mtu kukujibu akiwa kwenye maneno au kwenye kuandika. Mtu anakujibu kwa matendo, unaelewa zaidi kuliko akikujibu kwenye kuandika au kwenye kuongea. Tumeleta flip board hii hapa ambayo tutakuwa tunajifunza tukiwa live. Tunajibu maswali yenu hapa, tutakuwa tunaandika maswali yenu hapa, tunajibu, kila mmoja ataelewa. Na hii ni Suitland Channel. Kama umependa hiki tunachokifanya, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki nao wajifunze, ili tuwe na kizazi chema cha mafundi bora. Sasa tunaendelea. Kama nilivyowaambia, tutajifunza, tutaanza na theory. Leo bana tuna topic moja ambayo tutajifunza ambayo inaitwa suit. Wengi wenu kipindi cha nyuma tulikuwa tunakata tu, yani mtu anakata from nowhere, mtu ajue principles za suti, ajue suti na nini, ajue suti ni nini, ajue ni nini. Kwa mfano tuna mwanafunzi mpya kabisa anataka kujifunza suti, ajue suti ni nini? Hajui. Kwa hiyo leo tunakuja kujifunza kiundani kabisa kuhusu suti. Tutaona suti ni nini. Tukishamaliza kuona suti, tutakuja sasa suit coat ambao sisi ndo lengo letu kujifunza. Tutajifunza suit coat, lakini kabla hatujajifunza suit coat lazima tujue suti ni nini. Kwa hiyo hebu twende pamoja. Kwa hiyo main topic ni suit. Suti ni nini? Ni a set of outer clothes of the same fabric designed to be worn together. Kwa hii bana ni nguo ya juu ambayo inakuwa designed kwa kitambaa kimoja ambacho ni rangi moja. Unajua zamani suti ilikuwa inatengenezwa kwenye kitambaa kimoja, kwamba kama ni rangi kitambaa ni rangi nyeusi inakuwa ni nyeusi. Hiyo ndio ilikuwa inajulikana suti. Sasa siku hizi tuna zile casual suit ambazo mtu anaweza akatengeneza rangi ambazo zina match, kwamba ni dark blue na grey zina match, akapata suti. Lakini origin ya suti kabisa ilikuwa inatengenezwa kwa kitambaa kimoja ambacho unaweza kuvalia either ni suruali au ni sketi. Hiyo ndo suti ambayo inakuwa ni outer, yani nguo ya nje ambayo inakuwa designed kwa kitambaa kimoja. Sasa hiki kitambaa kimoja mtu mwingine inaweza kuwa kwa mwanamke au kwa mwanamume, ikavaliwa kwa suruali au kwa sketi. Hiyo ndo maana halisi ya suti. Hiyo ndo maana halisi ya suti. Sasa sisi ambacho tutajifunza leo, tutajifunza kuhusu suit coat. Na hii suit coat bana ni a coat is a piece of clothing with a long sleeve which you wear over your other clothes when you go outside. Sasa hii ni nguo ambayo inakuwa na mikono mirefu typically, actually lazima iwe na mikono mirefu, lakini japo kuna wazee unawaona kabisa sema bana, mimi nataka kitu cha tofauti, nataka suti yenye mikono mifupi. Kumbuka kwenye fashion kuna kitu kimoja kinaitwa break laws, yani tuna break laws kutengeneza design tofauti, kwamba mtu anaonekana ni creative, ana break laws kidogo ili atengeneze kitu kizuri. Sasa ndio maana unakuta mtu mwingine coat, suit coat ina mikono mifupi, lakini sio nature ya coat, tuelewane hapo. Kwa hiyo typically kabisa suit coat inakuwa na long sleeve ambayo hii suit coat inavaliwa over other clothing. Ndio maana Mtu mwingine anavaa juu ya shati, ndio mastaa tu, ndio maana unakuta mtu anataka kuonyesha kifua chake na nini, anavaa koti peke yake, lakini hiyo sio kanuni ya suit coat na sio definition halisi ya suit coat. Hii suit coat bana, kwa hiyo a suit, a piece of clothing that you wear over other clothes. Kwa hiyo suit coat ni nguo ambayo unavaa nje ya nguo nyingine na ukaweza kutoka nje, kwa sababu huwezi kuvaa suit coat ndani afu shati ukaja kuivaa nje, hapana. Kwa shati unavaa ndani na kizibao, afu suit coat ndio unakuja unavaa nje. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya suit coat. Kwa hiyo baada ya kuona maana halisi ya suit coat, tunakuja kuona aina za suit coat. Kwa hiyo tunazo aina za suit coat kadhaa hapa. Types. Hii ni typing error, kwa hiyo usishangae sana. Hii ni types of suit coat. Kwa hiyo tuna single breasted coat. Single breasted coat bana ni ile coat ambayo inakuwa na iko hapa katikati, iko single. Yaani ni kwa mfano single breasted coat ni koti ambayo inakuwa na kishikizo kimoja hapa au viwili au vitatu, lakini inafunga kawaida kama shati. Hiyo ndio inaitwa single breasted coat. Ya pili ni double breasted coat. Sawa. Sasa hii ni ile inakuja inavyowrap. Mara nyingi hii inakuwa na vishikizo sita au viwili vya pembeni, viwili, yani namna ambavyo designer ataamua kudesign mwenyewe. Lakini hii ni ile ya overlap, inafunga juu ya nyingine. Kwa hiyo inakuja inaingia ndani hivi alafu inatoka. Utakuwa unaona picha hapo zinapita ili wewe unalifaa vizuri. Kwa hiyo single breasted coat ni ile ambayo inafunga kama shati kawaida na kuna kishikizo kimoja au viwili au vitatu, ni namna ambavyo designer ataona inafaa kwake. Ya pili ndio hii double breasted coat ambayo yenyewe inakuwa na ina overlap, inafunga juu ya nyingine. Kwa hiyo ina overlap. Kwa hiyo inatakiwa ujue hapo. Kwa baada ya kuwa umeona hiyo, sasa tuna ya tatu hii hapa ambayo ni tuxedo. Tuxedo suit au coat. Sasa hii tuxedo coat mara nyingi hizi zinakuwa ni evening suit ambazo zinavaliwa kwenye occasions mbalimbali. Hii tuxedo sio formal. Kumbuka, hii tuxedo nachosema sio formal, namaanisha sio rasmi. Pia haya ni mavazi ya usiku. Unakuta mtu mwingine ameshonewa tuxedo suit anavaa mchana, au kama unavaa mchana iwe basi ni sherehe, sio unavaa mchana ni ofisini, inakuwa unazingua kidogo hapo. Kwa hiyo hizi ndo aina za hizi suit coat ambazo tutaenda kuziona kwenye tutakapoendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Kwa hiyo kwa leo tutaanza na suit. Sasa ndugu zangu wa Suitland Channel, baada ya kuwa tumemaliza kuangalia suti ni nini, tukaangalia suit coat ni nini, tukaangalia aina za suti ni zipi. Na hizi aina za suti kuna single breasted coat, kuna double breasted coat na hii tuxedo coat. Sasa tunaangalia ni vitu gani ambavyo vitaitambulisha hii ni koti, vitaifanya kuwa na koti, kwa sababu koti ina vitu vingi, yani vitu ambavyo vinashonewa kwenye koti. Kwa hiyo hivi vitu kwanza kabisa, vitu ambavyo vitaitambulisha, tuna lapels, collar, Bana, tunazo aina pia za kola. Hizi aina za kola bana, tuna notch. Tuna notch ya kwanza kabisa, notch. Hii notch inakuwa katika V shape. Yaani hii notch ni hii ni aina ya kola. Hii lapels ni kola. Kwa hiyo hizi notch kola inakuwa katika V shape. Hii ni kola ambayo inakuwa na V hapa. Yaani ukiangalia kwenye kola ya suti yako kunakuwa na V shape. Hii ndo aina ya kola. Kwa hiyo unaweza ukaiona hata picha ya suti ambayo iko katika notch kola hapo, unaweza ukaiona namna gani iko. Kwa hiyo aina ya pili ni peak lapel. Sasa hii inakuwa imesonta kwa juu, inakuwa na kama six collar wengi wanasema, lakini ili ujue hii ni peak lapel lazima inakuwa imepoint kwa juu, inakuja ina point kwa juu. Unaweza ukaiona hapa kwenye suti, kwenye picha inapokuwa. Aina ya pili ya lapel ya kwenye koti ambayo ni peak. Aina ya tatu hii inaitwa shawl. Shawl lapel. Hii ni round collar, ndio wengi wamezoea kuiita hivyo. Kwa hiyo hii shawl lapel ni ile round collar. Hizi sasa ndo tuxedo lapel, hizi ndo tuxedo suit. Japo inaweza kuwa notch, peak au shawl, katika hizi zote ikawa tukatengeneza tuxedo, lakini mara nyingi shawl lapel zinakuwa ni tuxedo form. Kwa hiyo unatakiwa uelewe hapo kwamba hii tuxedo suit hii hapa inaweza kuwa katika zote hizi, sawa. Katika tuxedo suit inaweza kuwa katika notch lapel, peak lapel, shawl lapel. Lakini sasa hii shawl lapel huwezi kuiweka, hii shawl lapel haiwezi kuwa kwingine kote kwenye hii notch, kwenye nini, ina lazima itakuwa kwenye tuxedo suit peke yake. Sio kama unanielewa? Hope umenielewa. Kwa hiyo hizi ni aina za kola pia ambazo tutaenda kuangalia moja baada ya nyingine kiundani zaidi. Hapa tunaelezea ili ujue vitu ambavyo tutaenda kuviangalia kwenye hii koti yetu. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia single breasted coat yenye notch lapel, yenye peak lapel, yenye shawl lapel. Tutakwenda kuangalia double breasted coat yenye notch, yenye peak, yenye shawl. Tutakwenda kuangalia tuxedo suit ambayo ina hivi vyote. Kwa hiyo twende pamoja, na hapa ni Suitland Channel, tutapata madini ndani kwa ndani kabisa, utaelewa vizuri hii suti ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu, tukishamaliza hapo, tutakwenda kuangalia kitu kingine kabisa ambacho kitakuwa kwenye suti. Kwa hiyo hebu tuende pamoja. Hapa ni Suitland Channel na mwalimu wako ni yule yule Imani Amos. Nyuma ya kamera kuna Six Lichie. Sasa baada ya kuwa tumeangalia lapels, tutakwenda kuangalia pocket. Pockets. Umeelewa hapo? Aha. Sasa tunazo aina mbili za mifuko. Pockets ni mifuko. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hizi aina mbili za mifuko kwanza ambazo zinapatikana kwenye suit coat. Kwanza kabisa tuna inner pocket. Pockets. Sasa hizi ni mifuko zinapatikana ndani kwenye suit. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia inner pockets. Hizi inner pockets zinapatikana ndani kwenye koti. Kufunua hivi unakuwa unaangalia mifuko na nini. Kwa hiyo hizi mifuko lazima ziwe katika mtiririko mzuri. Huwezi kufika tu unatoboa tu sehemu, toboa kila kuna mpangilio wake wa kutoboa hii mifuko ya ndani. Nani ya aina nyingine ya pili hii ni outer pockets. Sasa hapa kwenye outer pockets tuna aina nyingi sana ya mifuko. Ya kwanza kabisa kuna pouch, kuna Tumaliza patch, tuna mifuko ambayo ni tuna patch pocket. Hii patch pocket ni aina gani? Patch pocket ni ya ile ya kubandika, mifuko ya kubandika ya koti. Mara nyingi hii mifuko inatengenezwa kwenye koti zile ambazo ni casual. Huwezi kutengeneza mfuko wa koti ambayo ni formal ukaweka mifuko ambayo ni ya kupatch hii. Hiyo hapana. Kwa hiyo hii patch pocket hii inapatikana nje ya koti. Sasa baada ya kuwa tumeangalia inner pocket, hizi aina zingine hizi tunazoziona zinapatikana nje ya koti ambazo ni ile ambazo zinapatikana kwenye casual. Kitu kingine ni kwenye mifuko hapo tuna welt pocket. Welt pocket au wengine wanaenda mbali zaidi wanasema jetted pocket. Sasa hii welt pocket ndio ile ambayo inatobolewa, yani mifuko ile ya kutoboa hii jetted. Sasa hii jetted unaweza ukaiwekea flap. Ukishaiwekea flap, tunapata aina nyingine ya flap pocket. Kwa hiyo sasa kwenye aina za mifuko ya nje tunazo aina tatu. Tuna flap pocket, tuna patch pocket, kuna hii welt pocket au jetted pocket. Sasa kwenye hii welt pocket sasa hii pia kuna aina mbili za hizi mifuko. Hii mifuko kuna ile single welt pocket, alafu kuna double welt pocket. Sasa kwa Kiswahili hii single ni ile ya watu wengi wanasema natoboa ya ulimi mmoja, natoboa ya ndimi mbili. Ile ambayo inakuwa na ulimi mmoja ndio inaitwa single welt pocket, unaiona hapo kwenye picha. Ile ambayo inakuwa na double welt pocket unaiona hapo kwenye picha pia. Kwa hiyo unaweza kutofautisha kwenye mifuko ambayo tutaipata nje ya koti. Sasa basi kwenye hii outer pocket pia tuna mfuko mwingine ambao unaitwa chest pocket. Ambayo hii ni ya tatu kama sikosei. Sasa hii kwenye suit coat yetu hii chest pocket inapatikana upande mmoja tu, upande wa kushoto. Sasa aina nyingine ya nne hii inaitwa ticket pocket. Sasa hapa kwenye ticket pocket, ngoja nikupe ka story ya kidogo ambacho utashangaa. Sasa siku hizi imekuwa ni fashion, mtu anataka niwekee kamfuko. Sasa hii ticket pocket inapatikana mkono wa kulia juu ya mfuko mwingine. Ndio maana unakuta kuna koti nyingine ambazo unaona kwamba upande huu wa kulia kunakuwa na mifuko miwili. Kuna mfuko wa kwanza, alafu kuna kamfuko kingine cha juu hapa ambacho kinakuwa half, kinakuwa nusu ya ule mfuko ambao unatobolewa ule wa kawaida, ule flap pocket. Sasa hii ticket pocket bana, kwenye nchi za wenzetu zamani, unajua matreni haya yalikuja zamani. Sasa aka kamfuko kalitengenezwa kurahisisha kuweka tiketi hapo, kwamba unatengeneza mfuko mwingine ambao una kawaida, alafu kanatengenezwa kamfuko hapa ka juu ambacho ni cha tiketi. Sasa siku zinapokwenda zinaona wakaona kumbe ni fashion. Sasa ndo wanatengeneza. Sasa hiyo ndo inaitwa ticket pocket. Ndio maana unakuta kwa mfano kama koti hii hapa, kale ka ticket pocket kanakuja kwa sehemu hii ambayo kanakuwa hapa. Sasa zamani kwa zile nchi ambazo zilikuwa zinatumia train, haka mfuko ndio wanatumia kutunzia tiketi. Sasa hivi imeshakuwa fashion, mtu anashona hajui maana yake ya hicho kimfuko hapo. Kwa hiyo hako kamfuko kanaitwa ticket pocket. Sasa tumeshaona aina nyingi za ticket za ano, aina nyingi za mifuko.
hapa zitakazopatikana kwenye suit coat yetu ambayo tutaenda kuitengeneza, aidha iwe ya kike au ya kiume, tutapata hizi pocket ambazo tutazitengeneza. Baada ya kuwa tumemaliza kuona hizi aina ya mifuko, kama una swali una nini, tutakuja tutarudia hapa, tutakuelekeza kimakini zaidi, lakini as you see tunaenda vizuri kabisa. Baada ya kuwa tumemaliza kuona hizi nini pockets, tutaenda tuone aina nyingine pia, no, kitu kingine pia ambacho tutaenda kukiona kwenye suti koti yetu. Kwa hiyo hebu twende pamoja ndugu zetu kabisa wa Suitland ili tupate madini haya. Kitu kingine ni sleeves. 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 Hii ni mikono. Sleeves ni mikono. Sasa kwenye sleeves hapa tutakwenda kuona kitu cha kwanza kabisa, tutakwenda kuona front part. Kwa Kiswahili hii front part tunasema mkono wa juu. Mkono wa juu ndio tumezoea kuita hivyo, mkono wa juu. Alafu kitu kingine tutakachoenda kukiona kwenye mikono, tutaenda kuona back part. Alafu kitu kingine tutakachokiona, tutaenda kuona vent. Tutaenda kuona kitambaa, no, mkono wa juu, mkono wa ndani, au tutaenda kuona na mpasuo anayopatikana kwenye mikono. Japo nyingine mikono mingine inakuwa ni ventiless. Sawa? Hivi ndio vitu ambavyo tutaenda kuviona kwenye mikono. Kwa hiyo mkono huu tutauchimba pia kiundani zaidi. Tutaona vitu ambavyo tutavipata kwenye mkono. Tutaenda kuona kitambaa, mkono wa juu, mkono wa ndani na mkono na mipasuo. Baada ya kuwa tumeona mikono, tutaenda kuona pia vent. Hii suti, kumbuka topic yetu ni suti koti. Hii suti koti yetu lazima iwe na vents. Kwa hiyo kuna aina mbili za suti, kuna aina tatu za suti koti ambazo tutaenda kuziona pia hapa. Ya kwanza kabisa tutaenda kuona single vent. Wanasema single vented style. Yaani tutaenda kuona suti yenye mpasuo mmoja wa nyuma. Alafu ya pili tutaenda kuona double vented style. Hii ni mipasuo miwili. Sasa hii mipasuo bana, pia kuna kahistoria chake. Zamani mtu suti ambazo zilikuwa zinapatikana sana ni hizi hapa. Hizi zinaitwa ventress style. Zamani bana, hizi suti za ambazo hazina mipasuo ndio zilikuwa zina taradadi sana, watu walikuwa wanapendeza sana. Sasa ikawa inakuja mtu akitaka kuweka mfukoni hapa lazima anyanyue. Sasa watu wakabuni, tunafanyaje? Wakatengeneza mipasuo miwili hapa. Ukitaka kuingiza unaingiza chap, unaingia mfukoni tu kirahisi. Kwa hiyo hizi ni aina ya suti zenye mipasuo ambazo tutakwenda kuiona. Kwa hiyo tukishaangalia either ni single button, either no ni single breasted coat. Tutaangalia pia single vented au double vented au ventless suit. Mara nyingi siku hizi hizi ventless suit tunazitengeneza kwenye suti ambazo ni za kike. Unajua wanawake wamebarikiwa mahips makubwa. Kwa hiyo ukiweka mpasuo, kama mwanamke huyo ana hips kubwa sana, ukiweka mpasuo utatengeneza shape mbaya hapa nyuma, haitamtengeneza shape yake nzuri hapa nyuma. Lakini ukiweka hii ya ventless ambayo haina mpasuo, Inamkaa vizuri sana, itamshape umbo lake vizuri sana mpaka mwenyewe utafurahi. Kwa hiyo mara nyingi hizi ventless suit siku hizi tunazitengeneza kwa wanawake. Kwa hiyo tutaenda pia kuona hapa. Tukishamaliza kusoma hii suti ya kwanza tutaenda kuishona, tutaishona hii ventless pia ya kike. Ya kike tutatengeneza maziwa yale, tutafanya, tutaona unyama ambao tutaenda kutengeneza. Kwa hiyo tukishamaliza hapo kwenye vents, tutakuja kwenye, yes. Hivi ndio vitu ambavyo tutakwenda kuona. Kama unaweza karudia picha nini, tunaweza tukaangalia single vent, vented style na ventless suit. Tutaenda kuangalia pia hapo. Kwa hiyo tukishamaliza hapo sasa tutaenda pati nyingine sasa ambayo ni pati muhimu sana ambayo leo tutajifunza theory, lakini next time tutaiandaa kwenye kitambaa halisi, utaona namna ambavyo tutafanya. Twende pamoja, hapa ni Suitland Channel, lakini pia usisahau kulipia membership, usisahau kulipia Telegram ili upate mafunzo konki na konki na konki kabisa. Subscribe, like, comment, share. Hapa ni Suitland Channel. Karibu.